Habari gani mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Babu Tale, LULUDIVA na MARIO bana, ni moja ya wahanga ambao walitolewa mfano siku ya jana bungeni, ambapo alikuwa anawasilisha hoja ya COSATA kuwa COSATA bana wameshindwa kazi kwa sababu wanawanyonya wasanii na BASATA ni kazi yao ni kufungia wasanii, na akatolea wimbo wa MARIO ambao ni Mama Amina kuwa ulipaswa kufungiwa kwa sababu ulikuwa umeimbwa matusi. MARIO lakini alikuja na kuzungumza ya kwamba alifikiria Babu Tale anaujua mziki, kumbe wapi. Unaona bana, lakini LULUDIVA naye alikuja na kuzungumza ya kwake na kusema ya kwamba hata kama anawasilisha somo haikupaswa kutolea mfano kwa watu kama yeye alivyotolewa mfano. Lakini bana Babu Tale amekuja na kuwajibu wote hao wawili kwa kutumia ukurasa wake wa Twitter na ameandika ujumbe mrefu, yani wakala mrefu, ni kwamba alikuwa darasani. Lakini twende tukanukuu wakala huo unasemaje. Babu Tale, utetezi unabeba lawama. Naona bana amezungumza ya kwamba Babu Tale, utetezi ukishaamua kutetea ukubali lawama, yani utetezi unabeba lawama, utetezi unabeba lawama. Twende tukanukuu maneno ya Babu Tale bana kupitia ukurasa wake wa Twitter. Naona bana alianza kwa kuandika hivi: unajua, moja ya kazi kubwa ya mshumaa ni kuangaza, kuondoa giza lililotanda, lakini yuko mwingine anaweza kutafasiri kuwa unafanya ibada au ushirikina pale unapowasha mshumaa huo na asielewe maana ya mwanga unaouona bana. Unaona, kazi ya mshumaa ni kuangaza mwanga, lakini mwingine anaweza kujua huyu anafanya ibada au anafanya ushirikina na mambo kadha wa kadha, lakini asijue maana ya mwanga unaotaka pale, mwanga unaomulika unamaanisha nini pale. Lakini aliendelea kwa kusema ya kwamba ukitazama tasnia ya mziki kwa jicho la ushindani, ushabiki, unaweza ukamlaumu kila anayesimama na kupigania. Unaona maboresho ya paa, unaweza kumlaumu kila anayepigania maboresho ya paa linalovuja kwa kuwa wewe haujavujiwa na kuamini uko salama, kumbe nyumba ni moja na paa ni hilo hilo bana. Mtu bana unamwona anaboresha paa, unaanza kusema bana, vipi huyu tena anaboresha paa kulikoni? Mimi kwangu sivujiwi, kumbe nyumba ni moja. Unaona, sema tu upande wako maji hayakufika. Maboresho hayo unaweza kuwa unaona kama hayana kimsingi, kumbe anayeboresha anaboresha kwa wote bana. Aliendelea kwa kusema ya kwamba unapokuwa baba au mwalimu kumlazi, alisema kwamba kwanza natamani watu ambao hawaujui mziki hukwa kusikia ndio waelewe zaidi, kwa kuwa wanaoimba na kuandika huu mziki wanauelewa wa kina tayari juu kila nilichomaanisha, labda wajitie tu upofu. Anatamani watu ambao wanaujua mziki kwa kusikia tu waelewe zaidi, lakini wanaoimba na kuandika wanajua alikuwa anamaanisha nini siku ya jana. Unaona bana, aliendelea kwa kusema ya kwamba labda wajitie nini, labda wajitie upofu tu. Lakini aliendelea kwa kusema ya kwamba unapokuwa baba au mwalimu huwezi kumchagua mtoto au mwanafunzi wa kumtolea mfano pale unapodhamiria kujenga uelewa wa kile unachokifundisha. Unapokuwa baba au mwalimu huwezi kumchagua mtoto fulani, siwezi kumtolea mfano fulani, siwezi yoyote atakaye kuja kwenye kinywa chako bana. Mfano, huyu ni mchelewaji, wakati siku zote huyo anawahi kuja shule, lakini unamtolea tu huyu ni mchelewaji, kwa nini unachelewa? Lakini huo ni mfano. Lakini aliendelea kwa kusema ya kwamba kufundisha kwa mifano hakumaanishi kufundisha kwa mfano hakumaanishi kushtaki, kubeza wala kuumiza unayemtumia katika mfano, isipokuwa ni maana ya Likoleza somo miongoni mwa wanaojifunza. Kufundisha kwa mfano sio kwamba unambeza, kumziaki, kumshusha, ni bali tu kujifunza, yani ni kukoleza kwa wanaojifunza. Lakini aliendelea kuwasema sisi kama familia ya mziki tutatetea na kuipigania familia kutokana na tunayoyapitia. Hatutotumia mifano iliyo nje ya familia. Sisi kama wanafamilia wa mziki hawataweza kutumia mifano iliyo nje na familia, watatumia mifano iliyo ndani ya familia hiyo bana. Babu Tale aliendelea kuzungumza, wakala wa Babu Tale bana huu. Hivyo tutamtaja yoyote aliyeko kwenye familia hii kwa mfano ili somo lieleweke. Tutamtaja mtu yoyote, awe Diamond, awe Alikiba, awe Marioo, Mimi Mars, Harmonize, wote wanafamilia wa mziki, ili tu somo lieleweke bana. Lakini aliendelea ya kusema kwamba zaidi ya yote hitaji ni kwamba tunataka ufanisi, maslahi, heshima na kutambuliwa kwenye hii tasnia ambayo Babu Tale huyo bana, tasnia ambayo tuna ushahidi mwingi imetupandisha ngazi ya kuaminiwa, ambao tuna ushahidi mwingi uliotupandisha ngazi ya kuaminiwa. Lakini akaendelea kwa kusema kwamba hivyo utetezi usigeuzwe mtaji wa kututenganisha, kutupotosha au kuunda migogoro ili kuwafanya wengi waone hawakuwa sehemu ya kutetewa bali kukandamizwa. Hapana, msivuruge somo, tupo darasani na mifano itaendelea. Hapana, msivuruge somo, tupo darasani na mifano itaendelea. Lakini alimalizia kwa kusema kwamba mziki kwetu maisha yetu, mziki kwetu maisha yetu, kazi iendelee. Mziki kwetu maisha yetu, kazi iendelee bana. Babu Tale bana ameandika waraka huo kupitia ukurasa wa Instagram, lakini bana wa Twitter. Lakini bana wadau na wenyewe, hebu tuende tukapitie mdau mmoja baada ya mwingine walizungumza nini. Huyu hapa alikuja akasema ya kwamba wanasema ukiwa baba, kabla hujaanza kuwakanya watoto wa jirani, chunguza kwako kwanza kama wana tabia njema. Ukiona ni wale wale, anzia nyumbani kwako ndipo uanze kushughulikia wajirani. Ukiwa baba. Lakini huyu hapa, utetezi wako wa kuzalau watu. Huyu alizungumza utetezi wako wa kuzalau watu, lakini huyu hapa alisema ya kwamba kutolewa macho kwa mfano wa tatizo haiwezi kuwa njia ya kutatua tatizo. Mbunge kutolea mfano. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hakuna lolote, angetoa mfano kwenye familia yake tungemwelewa. Pale bungeni angeimba Nyegezi, hapo tungemsoma kwa kweli anapiga mwingi. Angeimba ule wimbo wa Nyegezi, hapo tungemsoma anapiga mwingi. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Tale ila sio kukandamiza wengine, hapo umefeli, alafu unajiita Godfather. Tale sio kwa kukandamiza wengine, hapo umefeli, alafu unajiita Godfather. Lakini huyu hapa alikuja akasema nijuze kidogo I say, hivi huyu si ni yule mzee wa Twalik? Nijuze kidogo, hivi huyu si ndo yule mzee wa Twalik? Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba huna lolote, ulitafuta maana ya kumshushua Marioo. Huna lolote, ulitafuta namna ya kumshusha Marioo kwenye game kama matusi, mtu wako wa nyimbo nyingi za matusi mpaka za kidini, mbona hujamtolea mfano yeye? Huna lolote, mtu wako Diamond Platnumz ni mtu wa nyimbo za matusi mpaka kashfa za dini kweli?